Naenda kujifunza jinsi ya kufurahia mapenzi yako, yaani kuwa na mapenzi yenye furaha. Kuna watu wengi wanajikuta wapo kwenye mahusiano ambayo yanakuwa na maumivu, wanakuwa kila siku wanaumia, wanavumiliana na inapoteza ile meaning ya mapenzi. Sasa leo tunaenda kuangalia jinsi gani, vitu gani yani uvifuatilie ili uwe na mapenzi yenye furaha. Na ukitaka kuangalia, mapenzi yana nafasi kubwa katika maisha yetu. Kwenye video ya kwanza nilielezea zaidi kuhusiana na mapenzi ni nini. Nilisema kwamba mapenzi ni maisha. Hivyo usipokuwa na mapenzi ya furaha means maisha yako hayatakuwa na furaha. Sasa tunaenda kuangalia vitu ambavyo vinaweza kupelekea kuleta furaha katika mapenzi yako. Kitu cha kwanza, jipende na kujithamini wewe mwenyewe. Hii inakuwa vipi? Kuna watu wanakuwa hawajipendi, yaani mtu haujipendi wewe, unakuta unatamani kuwa kama mtu mwingine, yaani wewe vile ulivyo hautaki, unatamani hata ungekuwa labda kama rafiki yako au kama mtu gani. Na ujue kwamba upendo unaambukiza. Ukijipenda wewe, basi itakuwa rahisi kumwambukiza mpenzi wako na yeye akupende. Na pointi ya pili, mpende, muelewe na muweke wazi mpenzi wako. Ukiweza kumpenda, kumwelewa na kumweka wazi, basi itakuwa rahisi kwako kumsamehe. Kumweka wazi ni kwamba kama kuna kitu haukipendi, ni bora umwambie. Of course kinaweza ukawa unaogopa labda atakuwa sio kitu ambacho anapenda kukisikia, lakini it's better umwambie kuliko ukae nacho wewe moyoni, ambacho kwa sababu mpenzi wako anakujua, atajua tu kwamba kuna kitu unamficha. Kwa hiyo haitakuwa ni kitu kizuri katika mahusiano yenu. Kwa hiyo ni bora umweke wazi kwa kitu chochote ambacho kinakusumbua, kinakutatiza, muweze kukisettle, mapenzi yenu yawe yenye furaha. Na kwenye kumwelewa utakuwa unajua ni muda gani mpenzi wangu anataka hiki, au ni muda gani wa kumwelezea kitu fulani, ni muda gani tufanye nini. Yaani ukiweza kumwelewa tu itakurahisishia hata wewe kujua kwa nini kila vitu vinatokea kwenye mapenzi. Na point ya tatu, muwe watu ambao mnatumia muda mwingi pamoja. Yaani mnakuwa mnakutana, mnakuwa ni watu ambao mna spend time muda mwingi sana. Hii itawasaidia kuwa na mawasiliano mazuri, kuwa na communication nzuri, ili mtaweza kujuana vizuri zaidi. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa wanajikuta kwamba kumbe alikuwa hamjui mwenzie vizuri, kwa sababu walikuwa wanatumia muda mchache sana pamoja. Lakini mkiwa mna muda mwingi pamoja, mkawa mna communicate vizuri, basi itakuwa rahisi kumwelewa mwenzio. Na ukimwelewa mwenzio na yeye akikuelewa, mapenzi yanakuwa yenye furaha. Pia muwe watu ambao mnaenda sehemu tofauti tofauti. Yaani msiwe watu ambao tu mnaenda sehemu moja, mnakutana tu sehemu moja, hiyo inakuwa haipendezi. Mkiwa mnaenda sehemu tofauti tofauti, mnabadilisha mazingira, mtakuwa mna kumbukumbu mnazitengeneza katika kila sehemu ambayo mnaenda, mtakuwa mna vitu vingi ambavyo mmevifanya, na relationship yenu itakuwa na bond kubwa na mtakuwa mkienjoy. Kwa hiyo msiwe tu mnakutana tu sehemu moja basi hamkutani sehemu nyingine. Kwa hiyo mkiwa watu ambao mnakutana mara nyingi, mapenzi yatakuwa ni mapenzi yenye furaha. Na point ya nne ambayo ni ya mwisho kwa leo ni zawadi. Zawadi ni njia ya kuonesha upendo. Yaani utakapompa mtu zawadi ni ishara kubwa sana ya upendo. Kwa hiyo tusiache kutoa zawadi kwa wapenzi wetu, kwa sababu utakapompa zawadi mpenzi wako atajisikia furaha na wewe pia utasikia furaha, kwa sababu ameipokea zawadi yako vizuri, na mapenzi yenu yatakuwa ni mapenzi yenye furaha. Haijalishi ni kitu gani unampelekea, lakini angalia ni kitu cha namna gani mpenzi wako anakipenda, basi mpelekee. Ni vitu vidogo sana, vina muhimu, vina maana sana katika mapenzi. Kwa hiyo tusisahau zawadi. Na kupeana zawadi sio mpaka siku ya birthday, labda siku ya graduation au hivyo. Hapana, hata tu siku ya kawaida, just surprise your baby na zawadi, basi atajisikia vizuri.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo, kwa sababu itakufanya kuwa notified kila nitakapoweka video yangu mpya. Until next time, bye.